Ni siku ya tarehe ya 14 ya mwezi wa 10 2024. Karibu sana katika kipindi cha Jukwaa Huru. Jukwaa Huru utakuelezea matukio mbalimbali, matukio ambayo yanatokea Zanzibar, Tanzania na nje ya Tanzania. Na Jukwaa Huru pia kuna watu watatu ambao watakudadavulia kiundani zaidi matukio ambayo yanatokea hapa Tanzania bara. Pia kuna watu watatu ambao watakudadavulia kiundani zaidi matukio ambayo yanatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Kina nani hao ambao niko nao siku ya leo hii? Kwanza tukapate break fupi. Tukirudi tutajua niko na nani na tutazungumzia kuhusu tukio gani.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Mapumziko mafupi. Awali nikwambia kama niko na watu wawili. Karibuni sana.
Anaitwa Asha Kasim.
Asante mwendeshaji wa Jukwaa Huru, na mimi ni Ali Mshowali.
Asanteni sana. Na ni kweli kabisa mtazamaji, kina mama tunaweza, na tuko na kina mama pembezoni mwangu. Nadhani tutaliendesha Jukwaa Huru vizuri sana.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa leo hii katika Jukwaa Huru kuna tukio ambalo limetokea. Tukio limetokea kule Tanzania bara, Arusha. Kwanza navuta pumzi, maanake ni tukio ambalo limesikitisha watu wengi sana. Na habari hizi zimeenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine. Na kuna mama au mwanamke mwenzetu sisi hapa tulioko hapa katika Jukwaa Huru, mwanamke mwenzetu ambaye anaitwa Jane Mshovu. Jane Mshovu ni mwanamke ambaye amefanyia kitendo cha udhalilishaji mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye anasoma darasa la 5. Nadhani nyote mmeona ile tukio, mnalizungumziaje? Maanake mimi nikizungumza sana nitambua napenda kuzungumza na kupeni fursa.
Bila ya kusahau tukio lilianza tarehe 12.
Ndio.
Okay. Mimi baada ya kuliona lile tukio, kwa kweli hisia
Kama mwanamke
kama mwanamke kwa kweli niliumia. Yaani sijazaa bado, lakini nina moyo wa huruma na nina imani. Kwa baada ya kuliona lile tukio, mimi pia niliguswa. Kwa sababu ukiangalia ni mtoto ni mdogo sana na anasoma na ndio.
yuko darasa la 5.
Kwa hiyo mimi baada ya kuiona ile video
Nimekuumiza.
kabisa.
Yaani yule mama ana roho ya kikatili. Ana roho ya kikatili kabisa. Haiwezekani mtoto wa mwenzako umfanyie tukio lile. Kama mtoto wa mwenzako unafanyia vipi, mtoto wako utafanyia vipi?
Na huyu mama ni inavyosemekana ni jirani yake. Ina maana kwamba jirani ameaminiwa, lakini still yeye vipi amefanya kitendo cha kikatili na cha kuhuzunisha kabisa, kwa sababu yeye mfano onyesha kwamba yeye ni mzazi pia, alafu vile vile ni mwanamke. Amefanyaje kitendo kile cha kinyama mtoto mwenye umri wa miaka 12? Na hakika yule ni mtoto mdogo sana ambaye anasoma darasa la 5. Kwa hiyo unakuta hizi hali hizi kila siku zikiendelea na matukio yanazidi kuongezeka, kwa sababu imetokea ya huyu, kesho inakuja ya huyu, ikija ya huyu, kesho inatokezea huyu.
Kweli.
Ukiangalia ni zile zile ambazo zinaendelea katika.
Ni matukio ambayo yanatokea sana tena sana sana. So Tanzania bara tu mpaka Zanzibar. Ni matukio ambayo yamekuwa yanatishia sana katika nchi yetu pia.
Lakini pia unakuta sasa hivi wanawake ndio ambao tunafanya hayo matukio, wakati zamani ukiangalia wanawake nilikuwa ni wenye huruma. Sasa hivi tumekuwa hatuna huruma hata kidogo. Kama ukiangalia juzi kati nimepita sehemu, wakaka wawili wanaongelea kuhusu wanawake, lakini katika wakaka wawili mmoja anakubali hoja, mmoja anakataa. Unakuta mmoja anasema kuwa wanawake sasa hivi wamekuwa na roho za kishetani kabisa, lakini ule mkaka mmoja anasema kuwa sasa hivi wanawake mbona wapo kawaida tu na hakuna mtu ambaye mwenye roho ya imani kama ni mwanamke. Fahamu? Kwa hiyo unakuta ile tabia ya mwanamke kuwa na roho ya imani sasa hivi imepungua.
Na unakuta uaminifu sasa hivi wa mwanamke unakuta haupo, mwanamume unakuta hata akisema anamwachia mtoto anaona kama
Yaani mtu ana wasiwasi.
ndio.
Asha, nikwambie kitu tu. Matukio hili tukio ambalo limetokea hivi karibuni ni mwanamke ambaye amefanya. Lakini mwanamke huyo huyo tunaenda kumwangalia, yeye ni mama na yeye pia ni mlengo katika vitu ambavyo anafaa kutolea mfano katika jamii.
Kweli kabisa.
Lakini yeye ndo wa kwanza sasa hivi kufanya kitendo cha kinyama, kitendo ambacho hakipaswi kutokea kwake yeye kufanya.
Na hata dini pia inasema jirani ni mtu ambaye ni wa kwanza. Yaani katika mtu ambaye unakuwa umthamini ni jirani.
Ndio.
Jirani ni mtu muhimu sana katika mambo yote katika familia. Ukiwa na shida yako unamwambia jirani yako.
Kama sikosei unaambiwa jirani mwisho nyumba 40.
Ni kweli.
Unaona eh? Jirani ni mwisho nyumba 40.
Lakini katika hilo tukio tumeona kuwa huyo mama inavyoonyesha ni tabia yake ambayo alikuwa anafanya matukio ya kinyama, kwa sababu nimeona video ambayo inabomolewa nyumba, vimetoka vitu mbalimbali.
Hata mimi pia, yaani watu wana hasira. Wananchi wamekuwa na hasira kali sana. Haiwezekani mwanamke kama yule afanye tukio ambalo litasikitisha wananchi.
Lakini vile vile pia wamesema kwamba wamekuta vitu, viungo vya watu ambao waliwahi kuwafanyia hayo matukio hapo awali. Imekutikana macho ya watu, lakini pia zimekutikana nini? Chango, zimekutikana mioyo za watoto.
Chango, mioyo za watu.
Huo ni kama hicho ni kitendo cha udhalilishaji kweli. Mtoto mdogo anasoma bado, ni taifa la kesho, lakini mtu anaenda kumfanyia kitendo cha kinyama, kitendo ambacho hapaswi kabisa kumfanyia mtoto kama huyo.
Na kiundani zaidi nikwambie mtazamaji, huyu mwanamke ameshakamatwa na jeshi la polisi na yuko katika hatua zaidi ya kumpeleka kusikilizwa kesi yake, na wananchi pia wamelalamikia swala hilo, na pia vyombo mbalimbali wameripoti katika, wametoa matangazo mbalimbali, na huyo mtoto ameshafariki dunia. Amefariki dunia. Na mimi pia limeniumiza sana hilo tukio. Nadhani wanawake wenzetu tunatakiwa tuache mambo kama hayo. Sisi ni mfano, sisi ni mama, sisi tunatakiwa tuwe ubavu wa wanaume. Yaani sisi ni ubavu wa wanaume automatic. Lakini tukifanya matukio kama hayo inakuwa ni mambo ambayo hayalingani katika jamii.
Ndio.
Na niseme tu kwamba kama mtu ambaye ana roho ya kama hiyo, basi aache tabia hizo, kwa sababu katika mtu ambaye anaaminiwa sana tena sana, akisema jambo dogo tu ambaye ataaminiwa ni mwanamke. Kiuhakika ni mwanamke
Ndio. Kama mama katika nafasi yake ya uongozi wake, ninaamini jambo litakuwa sawa. Ila pia niwape pole ambao waliondokewa na mtoto huyo, kwa sababu unakuta huyu mtoto ana wazee wake.
Ndio.
kweli.
Ndio. Kwa mimi niwape pole wazee wake, lakini pia niwape pole pia marafiki zake ambao waliondokewa na rafiki yao.
Hata kama wao ndio ambao wamefanyia kitendo kile, lakini kuna baadhi ya majirani wapo katika ule mtaa na wao wameguswa na kile kitu ambacho amefanyiwa yule mtoto. Inaonyesha sasa kama kwenye mitandao inaonyesha kwamba wale watu waliguswa, wakatoa madukuduku yao ya moyoni, wakasema, wakaliongelea swala hili na wakaunga mkono kwa mama yule, ndo mama ambaye anafanya vile vitendo vya kuwaua watoto, kwa sababu si mara ya kwanza kufanya kitendo kile.
Walikuwa na umoja.
Walikuwa wana umoja kwamba wanaonesha na wao jinsi gani walivyoumia kuhusiana na mtoto yule kufanyiwa kile kitendo.
Ndio. Kwa sababu hata mimi pia ningeunga mkono. Kwa sababu gani? Unajua katika nyumba yake baada ya kuvunjwa ilionekana vitu mbalimbali. Na baada ya kufanyia kile kitendo yule mtoto alimfukia ili asijulikane.
Ndio
Na inavyoonyesha baada ya kupekura, jeshi la polisi kupekura, basi wameona kitabu. Inavyosemekana baada ya watu kuhojiwa, imesemekana kwamba inaonekana kitabu cha Freemason. Sasa hatujui hapo kati na kati kuna nini. Sasa hapo kazi yao jeshi la polisi kuchunguza, je, kuna nini hapa?
kwamba yule ni mtoto naye ni mfano hai, ni kiongozi wa baadaye, naye ana haki kama alivyokuwa na haki nyingine. Tunaona pale kamkosesha haki zake za binadamu, kwa sababu kile ni kitendo cha kinyama, amemchoma na vitu vikali.
Kweli.
Kwa hiyo inakuwa inahuzunisha, imehuzunisha jamii kwa kweli.
Asante sana kwa kuwa nami katika hichi kipindi cha Jukwaa Huru, jukwaa ambalo limekudadavulia tukio ambalo limetokea hivi karibuni. Mtoto wa umri wa miaka 12 ambaye anasoma darasa la 5 amefanyiwa kitendo cha kikatili na jirani yake tu, na inavyosemekana huyo mama ni kawaida yake kufanya matukio kama hayo baada ya kuchunguza jeshi la polisi, na hivi ninavyosema hivi sasa mwanamke huyo amekamatwa na yuko katika hatua zaidi za kisheria. Hili ni Jukwaa Huru, jukwaa ambalo linakuelezea mambo mbalimbali, matukio ambayo yanatokea hapa Zanzibar, Tanzania na nje ya Tanzania. Nilikuwa na watu wawili hapa ambao tulikuwa tunalielezea kiundani zaidi tukio hili, Ali Mrisho pamoja na Asha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kutangaza biashara yako katika VOP TV. Mimi ni Rayyan Hamadi. Karibu sana. Bye bye.
Kwenye nyumba iliyofanyika tukio. Chanzo kwa kweli hakijajulikana, ila kwa tetesi za chini chini inasemekana walikuwa wana ugomvi, lakini bado hatujafahamu. Nafikiri tuliachia jeshi la polisi litakuja na kauli thabiti. Mimi kama kiongozi wa SMAUJATA, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, ninaendelea kusihi jamii kwa ujumla tuachane na vitendo hivi vya kikatili, maana mkono wa sheria ni mrefu, hakika hautabaki salama. Mama wa mwenye hii familia aliyefanya ukatili ametoweka, hayupo, lakini tunaamini jeshi letu la polisi lilivyo na mkono mrefu hatabaki salama. Kwa hiyo ni si tu jamii kwa jumla tuache kufanya vitendo vya kikatili na wazazi tujitahidi sana kuweka ulinzi juu ya watoto wetu. Tukatae ukatili. Sisi wote tuna jukumu la kuungana kupinga ukatili, lakini pia kama unaona huwezi kutoa hizi taarifa za ukatili, serikali imetoa namba ya simu bure kabisa ambayo unapiga 116 kutoa taarifa zozote unazoziona au viashiria vyovyote vya ukatili au mtu yoyote unayemwona ambaye anahusika kufanya ukatili, unahisi kabisa huyu anafanya ukatili au kuna vitendo vya ukatili vinafanyika nyuma yake. Asanteni.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.